Okoeni nyinyi na adhabu iliyotiwa uchungu, adhabu iliyokuwa kali. Nini? Tujahiduna fi sabilillah, mkapigana jihadi, mkapambana, mkajitahidi katika njia nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bi amwalikum wa anfusikum. Bi amwalikum, hapa ndo target yangu point kwamba ni mali. Sasa hii mali inapatikana vipi? Inaonekana kama jambo la mali sio jambo la Waislamu. La Waislamu. Na bahati mbaya hao waliokuwa na mali, kwa sababu hawajui kama mali ni jambo la Waislamu, anaona akifuatwa kwa jambo la Uislamu, jambo la jamii, jambo la, anaona kana kwamba amefanywa jambo yani gumu kwake, zito. Kwa sababu gani? Hajui kwamba ni mali ni part ya nini? Ya Uislamu. So hii ndio mualajati shuuni alhaya, kuyatekeleza mambo ya maisha. Waislamu wote watakao wayatekeleze. Hilo sigeni mtu kasema kwa nini elimu hizi zote tunazisoma. Tumeona sahabi jalil Hudhaifa bin Yaman alikuwa akifanya nini yeye? Anasema wenzake walikuwa wakijifundisha mambo ya kheri tu, yeye akijifundisha mambo nini ya shari, ili tusiingie. Sasa iko haja kujua zile ilmu ambazo watu wanapatia maendeleo, kujua zile ilmu ambazo watu wanaishi katika hali safi, tuzijue ili na sisi tujipe hatua. Kama ni zina ncha nzuri, maanake ziko katika ijabia, tunazitumia kuendelea, na kama ziko katika salbia, ziko kinyume chake, tunaziepuka na kufata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwani tuliambiwa sisi ittaqil maharima takun a'bada nas, kama tulivyoambiwa sahaba kwamba epuka yale makatazo, utakuwa wewe ni miongoni mwa wenye kwenye kuabudu sana. Sasa yale makatazo huyajui, yale makatazo huyajui yanakwenda vipi? Huenda unajizuilia, unajinyima haki yako kwenye ile jambo, au huenda unafanya kile kitu lakini ni makosa. Mwisho wa siku unaingia katika hatari na pia unakuwa katika nini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana hizi zinataka sisi tujifunze. Kana nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu asalu anil sharri makhafata an yudrikani, kwamba isinipate hiyo shari. Kwa ndio maana ulama wakasema kwamba katika maisha yetu sisi yote Waislamu utatakiwa ujijue elimu zote, kwa sababu tumeambiwa ikra na idha hudhifa al-ma'mulu ya hakuna kilichoambiwa tusome kitu maalum, basi usome bismi, usio kasoma kwa nia mbaya kikakuharibia. Hapo ndipo tunapotakiwa sisi Waislamu. Na anasema Sheikh, wa maqsud bi maratib al-ilmi, maqsud bi maratib al-ilmi, kuwafahamisha Waislamu ndio Qur'an ataka tusome with the pondering and reflecting, tuisome katika namna ya kuitambua na kuifanyia kazi. Qur'an zote inatuambia iqra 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 bismi rabbikal ladhi khalaq, lakini sisi tuko nyuma kabisa, hatujui kwa sababu tunasoma usomaji wa thawabu, sio usomaji wa kufaidika na ile Qur'an yetu kwa njia ya kimaendeleo, kwamba Qur'an yetu ndiyo maisha. Sheikh anasema wal maqsudu bimaratib ilmi, kwamba daraja za ilmu maksudio vipi? Mawqi'u ilmi min amri dunya wa mawqi'u ilmi min amri al-akhirah, ndio maksudio. Zile sampuli zote za kusoma na elimu zote zinataka tupeleke sehemu hizo mbili, zitupeleke katika jambo letu la kidunia liwe zuri na jambo letu la akhira liwe zuri. Usiwe huku ukakosa huku, usiwe huku ukacha huku. Sayyidina Ali karamallahu wajha anatuambia vipi katika maneno yake mazuri, anasema la khaira man taraka dunyahu li akhiratihi wala akhiratahu li dunyahu, hakuna khairi kwa ambaye ameacha dunia yake kwa sababu anatafuta akhira tu, na pia ameacha akhira yake kwa sababu anatafuta dunia tu. Sisi Waislamu ni jambo letu ni flexibility katika utendaji. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo ndio Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba na hivyo sisi ndio tumeomba nyinyi kati na kati, utakiwi kuwa huku, utakiwi kuwa huku. Sasa huu musiba si umetokea wapi? Kwamba si wengi katika sisi tunaona kwamba hizi bwana elimu bwana hizi secular sio kitu gani hizi, sio mambo kabisa ya Waislamu. Wewe umefanya mpango, umepata kibiashara chako na unakuja kuswali, alhamdulillah. Hiyo biashara kama una elimu itaondoka au itaja kutumiwa katika mifumo sio sahihi. Ikiendelea itaja kutumiwa kwa mifumo sio sahihi, ukifanya mchezo itaondoka. Ndio leo matatizo yaliokuwepo, baraka haipo kwa sababu watu wanapekesha na biashara nje ya kanuni ya Uislamu, kwa sababu wamesoma huku wameacha huku. Kwa sisi jambo letu tunatakiwa tulipelekeshe kote kote.
Tuwe katika namna ya kutafuta thawabu na pia tuwe katika namna ya khaufi iqab, tutafute thawabu na pia tuhofie maangamizo ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuwa wa taskhiru juhudi ilmiya fi ijabiyati binaa wa tatawuri wa nafi al-khas wal 'am wa fi ad-difa' 'an al-haqq ilahi fi al-ibadi wa dhawd anhu bis-silah wal mal wal wasail teknolojia mutanawwi'a. Zote hizi ni elimu ambazo Waislamu watakuwa tuzisome, tuzifanyie kazi, na kuzifanyia kazi kwake ni kusoma. Kwa hiyo ndio jambo la kusoma Waislamu tuliweke mbele sana, tusifanye ubaishaji katika kusoma. Kwa hii ndio ilikuwa kwa ufupi nguzo katika hivi vigawanyo vitano, nguzo zetu mbili za alamati saa. Kwa sababu leo hii kwa ghururi yetu wengine tunazama kwa kutokujua hizi alamati saa. Kwa inafika mahala sasa leo mtu anaona jambo maarufu asbaha maarufan munkar munkar maarufan, hajui ni kitu gani, anabaki kusema na kulaumu kwamba kitu fulani ndio hivi siku hizi hakifai. Lakini wewe pati yako iko wapi katika hilo, kutekeleza kwamba jambo hili liondoke, umunkari usiwepo? Tunakwenda kwa njia ya kibubusa, kwa njia ya upande upande mmoja tu. Hapana, sisi Waislamu na juhudi zinafanyika, Mwenyezi Mungu azibariki, lakini bado hatujafikia standard ya wote, kwa sababu kama mashule yetu yanaandishwa, asili yake itakiwa Waislamu wasome katika hali nzuri, sio wanasoma wachache ambao wenye hali nzuri. Hili pia ni tatizo. Watoto wetu wengi sana au taifa letu waliokuwa wanyonge ndio wapo katika sehemu za kusoma ambazo hazina quality nzuri, wachache ndio wapo katika zile quality nzuri. Sasa as ya khalifa, sisi ni makhalifa, lazima tuhakikishe mifumo yetu ya elimu pia inaenea katika jamii. Hili ndio jukumu ambalo tutakuja kuulizwa. Akasema wa hadhihi nukta tabayun baina ulama ad-diyanat ash-shar'iyya wa ulama at-tawlifat al-insaniyya al-wad'iyya. Na ukiona kwamba ukifuatisha haya maratib ilmi, hapa ndio utapata kujua vigawanyo vya wanachuoni. Na hii ndio katika pia tatizo jamii yetu. Wanachuoni sisi tumekusudia wale ambao wanaojua qala Allahu qala Rasul, ndio wanachuoni wengi, concept yao ni hiyo. Na hapo ndio tupoanzia kufeli. Hatujakupa muhimu upande huu, tumepa muhimu upande huu kiasi ambacho tunafeli kwenye mambo mengine. Tunafeli katika utendaji, tunafeli katika muamalati. Moja katika hayo tunaishi katika dharura tu siku zote, kutibiwa dharura mwanamke na mwanaume, sijui kuhukumiwa mwanamke na mahakama zetu, mwanamke na mwanaume, hivyo yani mwanamke anamhukumu mwanaume, mwanaume anamhukumu mwanamke, mwanamume anamtibia mwanamke, mwanamke. Yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya kugawanya hizi, kwamba ile ulama imeonekana dianati sharia, sio upande mwingine. Anasema hapo ndio utapata tofauti. Walikulli wijhatun muwalliha, na kila mmoja ana namna yake ya kuangalia. Kinachotakiwa sisi tuwe na sura mbili, tusome tutakavyosoma, lakini tuangalie siratal mustaqim. Hiyo daraja ya pili. Tusisome tukasoma tukaingia katika jihatu ash-shaytani rajim. Tutakuwa tuende sisi tuingie katika njia ya siratal mustaqim na sio jihati ya ash-shaytani ar-rajim. Hii ndio kwa ufupi kuielezea nini maana ya kushughulikia maisha. Muislamu anatakiwa maisha yake yote ayaweke sawa, asibizi huku wala asibizi huku. Akifanya namna hiyo ni wepesi kushikwa na haya mabadiliko ambayo tunasema ni tahawulati, ni wepesi kushikwa na. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah kwa haya machache tuweze kuzinduka, tuweze kufahamu. Allah akitujalia tutaje kusoma kigawanyo cha tatu ambao ni maratib ilmi bisharat wal isharat. Sasa ile mambo kusoma hadithi inakufundisha nini? Aya inakupa ishara gani? Bishara gani? Tutaje kidogo kueleza kabla hatujaingia katika masomo rasmi, sababu hizi ni ilmu lazima kuzifahamu kwake, lazima umefahamu kawaida zake. Zile kawaida zikikaa sawa, basi hapo tutakuja kuona kwamba alfarqu baina saa wa ilmi bi alamati saa, nayo kuna namna yake mpaka tufikie haya. Hadithi hii inatuashiria 1 2 3, aya hii inatuashiria 1 2 3. Na wewe kwa akili yako utavumbua, wala hulazimishi kwamba nimeambiwa ndo lazima nielewe tu. Hapana, kwa akili yako utaenda kufanya research na utaona kweli hapa sisi tunaambiwa namna hii. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Rahim.
Yeah.
Allahumma faqihna fi din wa 'allimna ta'wila tafsir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alhamdulillah.